Kitu, lakini unakuta amepiga hesabu kwamba kwa mjane huyu nikifungua mashtaka mara kadhaa, nikaiumbisha mara kadhaa, kwanza hataweza kumudu zile gharama; pili, nikishamyumbisha mara kadhaa na zikatumika na mbinu zingine zingine, hata yule wakili wake hataweza kumudu, na baadaye haki yake ataikatia tamaa, na ndivyo atakavyokuwa amepoteza. Lakini lingine ni lile ulilolisemea la lugha ya Kiswahili. Uligusa neno kubwa sana kwamba linadhalilisha utaifa wetu, na huo ndio uhalisia kwamba anayeandika ni Mswahili na anaongea Kiswahili, na anayeandikiwa ni Mswahili na anaongea Kiswahili, lakini lugha iliyoandikwa sio ya Kiswahili. Na lenyewe hili ni kweli kama ulivyosema, lina ukasoro kwenye utaifa wetu, lina ukasoro kwenye uhuru wetu. Na sisi kama wizara tumefuatilia tukagundua kwamba kulikuwepo na sheria iliyokuwa inaelekeza hivyo kwamba lugha ya sheria itakuwa Kiingereza, lugha ya mahakama itakuwa Kiingereza. Tumeongea na mwanasheria mkuu ili aweze kutuongoza tuweze kurekebisha katika kutekeleza maelekezo haya. Namshukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu, hata kwenye mjadala ambao tulikuwa tunafanya, yeye moja kwa moja alisema mzigo hauko kwake, uko kwetu wizarani, kwa sababu yeye anatekeleza sheria na anatumia rejea ambazo ni sheria, kwamba tukisharekebisha hayo yeye hana pingamizi. Sisi tunaendelea kujifunza sana Mheshimiwa Rais kwenye upendo huu, kwenye uzalendo huu, kwenye mambo haya unayoyafanya kwa kumtanguliza Mungu, ambayo yamewapa haki sana Watanzania na wanaendelea kufurahia upendo wako huo na utashi wako wa kumtanguliza Mungu katika kila jambo. Kwa upendo huo na utashi huo, unaweza ukaona katika miaka 5 tu hii jinsi ambavyo umegusa maisha ya Watanzania. Kwenye mhimili tu huu wa kutoa haki na idara zingine zote zinazohusiana zinaenda sambamba na wizara yetu zinazotoa haki. Katika miaka 5 tu umeshatumia karibu trilioni 1 kwa ajili ya mihimili yote hii, uanzie TAKUKURU uende mambo ya ndani, wanaoshughulika na haki za maisha ya watu. Kwa jinsi ambavyo unajali haki za watu, ukienda kwenye elimu tu kwenye miaka 5 umeshatumia zaidi ya trilioni 3 ili wapate haki ya elimu watoto wetu. Ukienda kwenye afya umeshatumia takriban trilioni 1 ili watu wapate haki ya kuishi afya. Ukienda kwenye umeme umeshatumia takriban trilioni 3 kwenye miaka hii 5 tu ili watu wapate haki. Na wewe tamaa yako ya watu kupata umeme wala hujagawa, jinsi ambavyo unapenda haki kwa wote, unasema hata aliyeko kwenye nyumba ya nyasi awekewe. Ukienda kwenye maji zaidi ya trilioni 2. Ukienda kwenye watu kuwasiliana kwenye barabara na kwenye usafiri wa majini takriban trilioni 8.6. Unaweza ukaona jinsi ambavyo unaishi ili neno haki. Vitu vyote unavyofanya unatamani Mtanzania aweze kupata haki, na upendo wako kwa Watanzania ni wa kiwango cha juu sana. Mheshimiwa Rais, nilipewa tu kusalimia, nikushukuru sana kwa fursa hii, na wenyewe ni upendo wa kuweza kutupa fursa hii ya kuweza hata kusalimia sisi pamoja na timu hii kubwa ya wataalamu ambayo tunafanya nao kazi, tutayatekeleza yote ambayo umeyaelekeza. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa majaji wa rufani waliopo, Mheshimiwa Jaji Mwarija ambaye ni jaji wa rufani namba 1, ambaye Jaji Galeba yule ndio nidhamu, anaangalia nidhamu ya majaji wa mahakama ya rufani, ni mtu muhimu sana ambaye utapata muda wa kuwa naye. Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Nchemba na viongozi wote, jaji kiongozi, Jaji Mtungi, na mimi nimependa sana, nimefurahi sana kupata nafasi kama ya leo, kwanza kupata jaji ambaye atatusaidia kupunguza mzigo ambao tunao mahakama ya rufani, na nafahamu huo mzigo unaufahamu ni mzito, na tuna mlundikano. Mahakama ya rufani haina sifa nzuri kwa sababu sisi ndio tunaongoza kwa kuwa na mlundikano mkubwa wa mashauri Kwa sababu ya tunashindwa kuwa na majopo ya kutosha ya kuweza kuamua kesi ambazo zinasajiliwa kila siku. Kwa hiyo nashukuru sana hicho kimoja ulichotupa leo, bado tunadai wengine, na natumaini kwamba hivi karibuni utatusaidia ili tuweze kutoa hiyo haki. Vile vile ningependa kuchukua nafasi hii ya kumkaribisha Jaji Galeba kwa mikono miwili, na nashukuru sana leo asubuhi, kitu cha kwanza alichokifanya alipofika tu, anasema alifika saa 8 za usiku. Kitu cha kwanza alichokifanya asubuhi kabisa alikuja kunisalimia, na mimi nimemhakikishia kwamba majaji wa rufani wako tayari wanamsubiri sana, na wameanza kuzungumza ni atakuwa kwenye jopo lipi ili aanze kazi moja kwa moja, na tumekubaliana kwamba aende akaage Mahakama Kuu ili awahi kurudi na kuweza kushika mzigo ambao tunao mkubwa sana katika mahakama. Jambo moja ambalo limezungumzwa sana ni kuhusu haki. Ukiangalia katiba inasema mahakama ndio ina uamuzi wa mwisho. Neno uamuzi wa mwisho unazungumzwa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kila taasisi ya umma inagusa haki, sio mahakama. Jambo linakuja la haki mahakamani, linakuja limeharibika, ndio linakuja mahakamani. Lakini kuanzia wanaotoa leseni, wanaoshughulikia shughuli mbalimbali za kisheria na za kikatiba, wanagusa haki. Kwa hiyo hawa wote wanatakiwa kufanya mambo ya haki. Lugha vile vile ina haki, kwa sababu lugha inaweza kuzuia mtu asipate haki. Na Mheshimiwa Rais, sisi kama ulivyotuambia jana, ule utaratibu wa kuanza kubadilisha, hatuwezi kwenda ghafla sana, kwa sababu bado nyaraka nyingi sana ziko katika lugha ya Kiingereza. Tuliongea na watu wa kodi, wakanionya na kuniambia kwamba kuna malugha fulani ya kikodi ya kibiashara lazima nao wahusishwe katika hizo tafsiri ambazo wizara inafanya. Kwa hiyo mazungumzo ya kutafsiri sheria isifanye wizara peke yake. Mahakama tumeanza kufanya sasa hivi, majaji tumeshawagawia zile kanuni ambazo jaji mkuu anazo mamlaka, na baada ya miezi miwili au mitatu tutakuwa tayari tumekuja na kanuni zaidi ya 50 ambazo zilikuwa kwenye lugha ya Kiingereza na tukaziweka kwenye lugha ya Kiswahili. Na lengo ni nini? Lengo ni kwamba kesi ikija mahakamani, ubishi usiwe kwenye tafsiri ya lugha, kwamba lugha ya Kiswahili iko katika kisheria, tubishane haki, tusibishane lugha. Kwa hiyo kwa upande wetu mahakama, majaji wameipokea na wameshakubali, wameanza kutafsiri hizo sheria, na ningeomba tu upande wa wizara wawahusishe wanasheria wa serikali, isifanyike katika ngazi ya sera tu. Wale mawakili ambao tunakutana nao mahakamani, wakina DPP, msajili mkuu, wahusike, ndio wawe mstari wa mbele, wawe mstari wa mbele, kwa sababu wao ndio wana zile misamiati ambayo watatusaidia kujenga misamiati ya Kiswahili. Lakini kwenye lugha ya Kiswahili, Mheshimiwa Rais, na kuhakikishia tuko pamoja, lakini tutahakikisha kwamba tunakuwa wote pamoja katika lugha ya Kiswahili. Leo asubuhi nilikuwa naangalia mfano mmoja, mikataba ya mikopo ya benki iko kwenye Kiingereza, lakini ni kile Kiingereza kigumu sana ambacho kesi nyingi mahakamani ambazo zinakuja za watu kushindwa kulipa madeni ni kwa sababu ya kutoelewa ile lugha ya Kiingereza kigumu cha biashara. Sasa hawa vile vile ni vizuri kila mmoja wenu abadilishe ile mikataba iwe kwenye Kiswahili, kusudi mkija mahakamani msilete mikataba ya Kiingereza, leteni mikataba ya Kiswahili. Mheshimiwa Rais, tuko pamoja na kushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Jaji Mkuu. Mheshimiwa Rais, niwie radhi, naomba pia kutambua uwepo wa Mheshimiwa Biswalo Mganga, mkurugenzi wa mashtaka DPP, ambaye tuko naye hapa. Mheshimiwa Rais, kwa salamu za viongozi tumekamilisha. Kama inakupendeza na wewe uzungumze, naomba kwa heshima na taadhima nikukaribishe ili viongozi hawa wakusikie na Watanzania wanaofuatia tukio hili pia wakusikie. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Dr. Mwigulu Nchemba, Mheshimiwa Katibu Mkuu Ikulu, Mheshimiwa Kamishna wa Maadili ya Viongozi wa Umma, Mheshimiwa Zephyrin Nyarugenda Gareba, Jaji mpya wa Mahakama ya Rufaa, pamoja na majaji wengine wa Mahakama ya Rufaa mlioko hapa, Mheshimiwa Jaji Kiongozi Dr. Feleshi, Mheshimiwa DPP, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Mashtaka, waheshimiwa majaji na waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, mabibi na mabwana, nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuhudhuria siku hii ya leo, lakini naungana na wote waliotangulia kuzungumza kumpongeza jaji mpya wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Zephyrin Gareba kwa kuteuliwa kwake. Hongera sana Mheshimiwa Jaji. Kama mtakavyokumbuka, Mheshimiwa Jaji Gareba nilimteua jana kuwa jaji wa Mahakama ya Rufaa. Pamoja na masuala mengine, nilimteua kwa sababu ya ujasiri wa ushujaa wake wa kuandika hukumu kwa kutumia lugha ya Kiswahili katika kesi ya mapitio namba 23 ya mwaka 2020. Ndugu zangu, kama mjuavyo, kwa utaratibu wa sasa nchi yetu, ukiondoa kwenye mahakama za mwanzo, mienendo ya kesi na hukumu zote zinazotolewa kwenye mahakama za juu zinaandikwa kwa lugha ya Kiingereza, ingawa mshtaki na mshtakiwa akiwa mahakamani wanatumia Kiswahili. Waendesha mashtaka na wapelelezi wanatumia vile vile Kiswahili. Mashahidi wanatumia lugha ya Kiswahili. Hakimu au jaji anaendesha kesi kwa Kiswahili. Wazee wa mabaraza wanatoa ushauri kwa Kiswahili. Lakini hata mshtakiwa akipelekwa mahabusu atakutana na washtakiwa wengine wakizungumza Kiswahili. Lakini ikifika kwenye kuandika mwenendo wa kesi na hukumu, hakimu au jaji anaandika kwa Kiingereza. Hii imekuwa kiukweli kabisa ikiwanyima haki sana na kuwaongezea gharama kubwa wananchi wetu. Maana kama mtu hafahamu Kiingereza, inamlazimu amlipe mtu amtafasirie, na saa nyingine hata tafasiri zenyewe zinakuwa sio hizo ambazo jaji au hakimu amezitoa. Na kwa vile kwa mujibu wa katiba, na Mheshimiwa Jaji Mkuu amefafanua hapa kwamba mahakama ndiyo mahali pa mwisho pa kutoa haki. Haki inaweza ikachezewa kwingine huko kote, lakini ikishafika mahakamani maana yake ndiyo final. Sasa unapoona mahali ambapo ni final, Mtu yule ameondoka na hukumu iliyoandikwa kwa lugha ambayo haijui. Kwa maoni yangu mimi naona mahakama inashiriki katika kumnyima haki huyo mhusika. Na ni kweli tujiulize tu katika maisha ya kawaida, sisi wote tumezaliwa vijijini, ukiondoa wachache sana waliozaliwa mjini. Kila mmoja afikirie maisha ya wananchi au majirani zake katika kijiji. Umchukue mama labda wa miaka 80 au baba wa miaka kadhaa, na ambao kiukweli wengi wao hawakubahatika kwenda shule. Ameenda mahakamani, akiwa mahakama ya mwanzo kesi yake ikatolewa hukumu kwa Kiswahili, na ikawa ni rahisi kwa sababu wazungumza Kiswahili ni wengi na hiyo ndio lugha yetu ya taifa. Baadaye akaona haki yake sasa itafute kwenye mahakama ya juu, aende kule, ushiriki wake wote unakuwa ni wa Kiswahili. Majaji, mashahidi, hata kama ni 10, 20, wote watakuja wanazungumza Kiswahili. Siku inapoandikwa hukumu, jaji au hakimu yule anakisahau Kiswahili alichokuwa akikitumia, anakiweka pembeni, anaenda kujikunja chumbani, anaandika zile bombastic za Kiingereza. Anayemwandikia hiyo hukumu hajaenda hata shule. Lile imekuwa ni kero kubwa, na ninajua hata katika kipindi chenu, na mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu, katika wiki ya mahakama hili nalo limezungumzwa, kwa sababu nimekuwa nikisikiliza baadhi ya wananchi wakilalamika kuhusu hukumu zinapotolewa kwenye mahakama za juu zikiwa kwa lugha ya Kiingereza. Nafahamu inawezekana kuna masharti na sheria. Najua kuna sheria ya mahakama za mahakimu ya mwaka 1984, nafikiri ni kifungu namba 13 ambacho kinatoa hizi divisions. Na kwa vile sheria si kitu ambacho hakibadilishwi, mimi nafikiri umefika wakati wa kufanya mabadiliko makubwa katika mahakama zetu. Na nakushukuru Mheshimiwa Jaji Mkuu na Mheshimiwa Waziri mmelizungumza hili. Ninafahamu chimbuko la utaratibu huo ni mifumo wa mahakama na sheria tuliyourithi kutoka kwa wakoloni. Kama ambavyo jana Mheshimiwa mlieleza, wakati wa ukoloni mahakimu na majaji wote walikuwa wageni ambao walikuwa wanazungumza Kiingereza, na kwa bahati mbaya watawala wetu hawakuwa tayari kutuandaa kuchukua madaraka ya kuongoza nchi yetu. Hivyo basi hata baada ya kupata uhuru tuliendelea kuwatumia majaji kutoka nje, na jana ulieleza majaji kutoka Uingereza, Trinidad and Tobago pamoja na Nigeria na kadhalika. Hii ilifanya Kiingereza kiendelee kutumika. Lakini pia kuanzia kwenye miaka ya 70 idadi ya majaji wa Tanzania iliongezeka. Lakini cha kustaajabisha, Kiingereza nacho kiliendelea kutumika. Na moja ya sababu ambayo imekuwa ikitolewa ni kwamba Kiswahili hakina misamiati ya kutosha. Kwangu mimi sababu hii sina uhakika kama ina ukweli wowote, kwa sababu Kiswahili ni lugha kubwa yenye misamiati ya kutosha. Ndiyo sababu inatumika kwenye taasisi za kimataifa, Umoja wa Afrika, East Africa Community, SADC na pia vyombo vya habari maarufu duniani, TBC, BBC, Voice of America, Deutsche Welle na kadhalika. Lakini pia Kiswahili ni lugha ya 10 kuzungumzwa duniani kwa umaarufu, na Afrika inazungumzwa sana na watu wengi.
Lakini katika kuthibitisha kuwa Kiswahili kina misamiati ya kutosha inayoweza kutumika kwenye sekta ya mahakama na sheria, mwaka 1999 Profesa SAK Mlacha kwa msaada wa wanasheria nguli akiwemo marehemu Jaji Mkuu mstaafu Augustine Ramadhani na Dr. Harrison Mwakyembe waliandaa kamusi ya sheria, na bahati nzuri nimebahatika kuisoma na kuiona hiyo kamusi ya sheria ambayo inaweza kutumika mahakamani na kwenye shughuli nyingine za kisheria. Kwa hiyo kamusi ya sheria ipo tangu mwaka 1999 na ina peji nyingi tu, inaandika maneno ya Kiingereza na maneno ya Kiswahili. Sasa kwa hiyo kusema kuwa Kiswahili hakina misamiati ya kutosha sio sahihi. Lakini hata kama kwa mfano ingekuwa kweli kwamba Kiswahili hakina misamiati ya kutosha, nani anaweza kunitajia lugha inayojitosheleza kwa misamiati? Haipo. Hivyo basi ni wazi kuwa tunashindwa kukitumia Kiswahili kwa sababu za kukosa utashi na ujasiri. Lakini pia ni ishara ya kuendelea kwa kasumba ya aina fulani ya kupenda vitu vya nje na kudharau vya kwetu. Ni kwa msingi huo niliamua kumtunuku Mheshimiwa Galeba ujaji wa Mahakama ya Rufaa kutokana na uthubutu na ujasiri alioonyesha wa kutumia lugha ya Kiswahili katika kuandika hukumu. Ninajua hata kwenye Mahakama Kuu alikuwa very junior, ni kijana, na inawezekana wale wanguli wa Mahakama Kuu majaji wanajiuliza kwa nini kijana huyu amechaguliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufaa. Nimemteua kwa makusudi ili Kiswahili akakiendeleze kwa majaji wa Mahakama ya Rufaa, ili hichi kilichomsaidia kuwa jaji wa Mahakama ya Rufaa asikiachie huko kikawa kisingizio tu cha kupatia kazi, akawe chachu ya Kiswahili kuanza kutumika. Na mimi ninaamini kwa hatua ambazo zimeanza kuchukuliwa na mahakama ambazo ni hatua nzuri na nazipongeza sana, na Mheshimiwa Jaji Mkuu amezieleza hapa, zikaendelee hizo. Duniani kote Kiswahili sisi ndicho kilichotuunganisha Watanzania. Baba wa Taifa ametetea uhuru wa Tanganyika mpaka tukapata uhuru wetu kwa kuunganisha makabila zaidi ya 121 kwa kutumia Kiswahili. Basi mahakama watuhukumu vizuri pia kwa kutumia Kiswahili. Ile mimi nitafarijika sana, nitafurahi sana siku moja hata niende mahakamani kusikiliza kesi ya mtu mwingine ambayo hainihusu mimi na hukumu yake itoke kwa Kiswahili. Mtakuwa mmefanya mapinduzi makubwa. Mheshimiwa Jaji Mkuu, Watanzania watakuheshimu kwa historia. Umefanya mambo mengi, lakini hili nalo limalizie. Mheshimiwa Jaji Kiongozi na waheshimiwa majaji, ndugu zangu, wananchi wanalia kwa hukumu ambazo hawawezi wakazisoma. Kutafasiri tu kwenyewe lazima alipe pesa. Tunatengeneza mateso na machozi kwa wananchi wengi. Muwaonee huruma wa Tanzania, muwaonee huruma wa Tanzania. Nina uhakika kama tungetawaliwa na Wafaransa, hukumu zetu zingekuwa za Kifaransa, na kama tungetawaliwa na Waitalia, hukumu zetu zingekuwa zinaandikwa Kiitalia na kadhalika. Basi ifike sisi wa Tanzania baada ya uhuru miaka 60 tuone fahari kutumia lugha zetu. Wapo wengine wanao wa challenge, najua hawawezi wakawaeleza kwa sababu mtawashtaki, lakini wanasema kwamba waheshimiwa majaji na mahakimu wetu wanapenda ile lugha ya kukati na kupesti.
Kwa sababu mara nyingi wanapotoa hukumu wanatoa reference ya kesi fulani iliyofanyika Scotland ya mwaka 1941 au kesi iliyofanyika Afrika ya Kusini au ilifanyika California, na zile kesi zote ziliamuliwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo anakati kale ka kipengele according to this na nini na nini na nini, anakati pale na yeye anapiga conclusion kutokana na hiyo. Sifahamu kama huwa mnafanya hivyo, sijasoma hukumu, lakini inawezekana hiyo pia ni challenge za wengine ambao hawawezi wakawaeleza, mimi ninawaeleza. Kwa hiyo ninawaomba sana waheshimiwa majaji na hasa wizara, kwa sababu kama AG anatoka wizara hiyo ya sheria na katiba, mmeshindwa kitu gani kufanya amendment? AG kila siku anakwenda kufanya amendment ya sheria za wizara nyingine, za wizara inayomhusu hafanyi. Sasa niwaombe wahusika wote wa Wizara ya Sheria na Katiba, kwa sababu saa nyingine lawama hizi zinaweza kupelekwa kwa majaji wakati wala hawahusiki. Ni kutokana na hii sheria ambayo ilipelekwa na watu waliopenda sana Kiingereza kwa wakati huo, na nina uhakika kwa sasa hawapo. Lakini pia nitoe wito kwa Wizara ya Sheria na Katiba. Unajua kuna mambo mengine yanasikitisha. Nimekuwa nikitoa vibali kwa watu kuajiriwa katika wizara mbalimbali. Mwaka jana nilitoa vibali vya madaktari 1000 kuajiriwa, waliajiriwa. Nikatoa kibali cha walimu 8,000, haikuchukua hata miezi miwili, zikatangazwa nafasi, wakaajiriwa. Nikatoa kibali cha watu 200 wafanyakazi wa mahakama, mwaka umepita hawajaajiriwa. Sasa ni lazima hili tujiulize kwamba kwenye Wizara ya Sheria na Katiba kuna tatizo. Nikishasema si ndio nimemaliza, mbona wizara zingine zinafanya, lakini wizara hii wafanyakazi wa mahakama mpaka leo hawajaajiriwa 200, mwaka mzima wamepita. Waziri upo, katibu mkuu upo, AG upo, na wengine wote wahusika wapo. Sasa hii kasoro muirekebishe wizara, kwa sababu ni rahisi tu kusema tunahitaji wafanyakazi wa aina gani, labda watu wa IT au mahakimu au aina gani, na kutangaza nafasi. Watanzania wengi wanahitaji hizi nafasi. Kibali kimeshatolewa, mwaka mzima umepita, bado hawajaajiriwa. It's really very frustrating. Sasa waziri, kashughulikie hili, kashughulikie hili. Inawezekana hata ndani ya communication, ndani ya ninyi wote, inawezekana mtendaji mkuu wa mahakama hafuatilii, amepewa vibali, amekaa, na kwa sababu yeye sio jaji au nini, hajui shida, anakaa anatulia. Sasa hili linasumbua na kupunguza haki kwa watu wengine. Kuhusu swala la Kiswahili, niliambiwa wapo pia baadhi ya majaji waliotangulia, akiwepo Jaji Mwaipopo na Jaji Sam Rumanyika, ambao nao waliwahi kuthubutu kukitumia Kiswahili. Nao pia ninawapongeza. Lakini kubwa zaidi, ninajua Mheshimiwa Jaji Mkuu umeeleza sasa mnalifanyia kazi. Mtanifurahisha sana. Na ninyi mtapata baraka kubwa sana hata kwa Mwenyezi Mungu, kwa mateso wale wanaoandikiwa kwa lugha ambayo hawaijui. Patatokea mwingine anaweza akaandika hata Kifaransa kusudi aende akatafasiriwe, mwingine akaandika hata Kichina. Niwaombe sana ndugu zangu, tukalisimamie hili, na wale wanaohusika kufanya mabadiliko ya sheria hii ya mwaka 84 fungu namba 13 na sheria zingine ambazo zinatuzuia na zinawazuia majaji hawa kuandika hukumu zao kwa Kiswahili, basi likafanywe mapema, hata kwa kufanizia amendment hata katika bunge hili linaloendelea. Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Waziri na waheshimiwa majaji na watendaji wote wa mahakama, kama nilivyozungumza jana, niko pamoja na ninyi. Ninafahamu sana kazi kubwa na nzuri zinazofanywa na mahakama. Ninafahamu kazi nzuri zinazofanywa na ofisi ya Solicitor General. Ninafahamu kazi nzuri zinazofanywa na ofisi ya DPP. Ninafahamu kazi nzuri zinazofanywa na jeshi la polisi katika kupeleleza na kufanya mengine yote. Twendeni wote pamoja kwa ajili ya kuwatendea haki Watanzania wanyonge. Nafahamu changamoto ya kuwa na majaji wa rufaa pamoja na majaji wa mahakama kuu. Nimeshaanza kuifanyia kazi, wala msiwe na wasiwasi, nitalifanya haraka sana ili kusudi majaji wa mahakama ya rufaa na majaji wa mahakama kuu waweze kupatikana mapema. Ninafahamu bila kuwa na majaji na mahakimu na watendaji wengine wa mahakama tutakuwa tunauharibu hata uchumi wetu. Jana nilitoa mfano wa benki tatu, madeni yaliyoko kule ambayo yamepakiwa yana thamani ya zaidi ya bilioni 700 na kitu. Ukichukua benki zote 50 unaweza ukajua ni matrilioni mangapi ambayo yako kule pending, ambayo yangeweza kuingia kwenye circulation ya watu. Bado yale ambayo yako TRA nayo yako kule, mengine yamechukua miaka mingi, watu wanacheza tu kwa kuappeal. Na ndio maana niliwaomba sana wasajili wa mahakama, sio kila kesi lazima uisajili. Saa nyingine ni lazima waangalie maslahi ya Watanzania, kwa sababu anasajili huku, anaenda mahakama hii, anaenda mahakama ya ardhi, anaenda mahakama ya biashara, anazunguka tu ili kusudi acheleweshe haki kwa watu wengine, na hasa haki ya kupata maendeleo katika nchi yetu. Mimi ninajua tukisimama wote kwa pamoja makubwa yatafanyika, na kazi nzuri ambazo zimeanza kuonekana, ambazo zimefanywa na mahakama na reforms ambazo zimeanza kuonekana ziweze kuzaa matunda haraka zaidi. Kwa Mheshimiwa Jaji mpya wa Mahakama ya Rufaa, nenda ukafanye kazi. Umeipata hii nafasi kama ulivyosema, ni kwa mipango ya Mungu. Mimi hata sura nilikuwa sikujui, nasema kwa dhati, lakini nilichukua kile kitendo ulichokifanya ni cha ujasiri. Nenda ukasimamie ujasiri huo kwa kutenda haki na kwa kumtanguliza Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyekupa hiki cheo. Kaendelee kumwenzi na kumheshimu, lakini ukawatumikie vizuri watu walioumbwa na Mungu, kwa sababu waliumbwa kwa mfano wake, kwa ajili ya kuwapatia haki wanayoistahili kadiri ya mapendo na upendo mkubwa wa Mwenyezi Mungu wetu. Ndugu zangu, ninawashukuru tena, asanteni sana. Mungu awabariki sana mahakama kwa kazi nzuri. Yale yanayonihusu mimi nasema kwa dhati, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Jaji Kiongozi na Mheshimiwa Waziri, nitayashughulikia haraka sana. Lakini waziri na ninyi mkanisaidie haya ya ajira ya watu 200, lakini pia mkanisaidie nikafurahi moyo wangu nitakapoona watu wanapata hukumu zao kwa lugha ya Kiswahili. Labda nikuulize Mwigulu, wewe una baba yako na mama yako. Imagine baba yako ana miaka mingapi? Ana miaka 88. Sasa mzee Mwigulu huyo Nchemba yuko Singida, akatokea na kesi, Mungu apishe mbali, na hukumu yake ikatolewe kwa Kiingereza. Imagine baba yako huyo wa Kinyiramba atakavyohangaika kutafuta. Ninajua hajui Kiingereza,
Hajui.
atafanyaje? Na wizara unayoiongoza wamesha Andika pale, wameshatandika maneno yao kwa Kiingereza. Sana sana atakuja kwako apate tafasiri, au ataenda kwa hakimu mmoja akamtafasirie, lakini inawezekana tafasiri ile isiwe ndio ile hukumu. Na saa nyingine na wafrustrate watu na kukata tamaa katika mahakama zetu. Kwa hiyo kalisimamie hili, utakuwa umejenga historia, lakini itakuwa historia ya pekee. Kaa tu baba, kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu, Jaji Kiongozi na kwa uongozi wa mahakama, lakini itakuwa sifa ya pekee kwa waheshimiwa majaji wa rufaa na majaji wa mahakama kuu na mahakimu na watendaji wote wa mahakama kwamba mmefanya a final reform kwa kuhakikisha Kiswahili kilichoenziwa na baba wa taifa kinatumika kwa wananchi wake. Mungu aibariki sana mahakama, awabariki sana watendaji. Ninawashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais.